Vipi wapenzi watizamaji, hopo mpo vizuri kabisa na mnaendelea kufanya vyema kwenye chochote kile ambacho mnafanya kwa muda huu. Na of course, kabla sijaenda mbele na kukumbusheni tena kwa sasa kupitia Instagram tunapatikana kwa akaunti ya politics_ec_, ama unaweza ukatupata pia kupitia akaunti ya iam_kawi_. Hizo ndo akaunti mbili ambazo kwa sasa utatupata baada ya akaunti zetu zingine kuondoka na bwana Instagram. As you know, saizi mapenzi ni motomoto kati ya Zuhura Othman wa Kopa pamoja na Diamond Platnumz ambao wameonekana kupendana sana, mashallah. Wana mengi wanayoyashare yanatengeneza historia. Hehe. Na saizi Zuchu bana design fulani kama kacharuka hivi, na hii imekuwa ikisababisha story na maneno ya hapa na pale kwenye mitandao ya kijamii. Na anyway, hayo sio yaliyonileta mimi hapa. Kilichonsogeza hapa ni kauli ambayo ameitoa siku ya jana Zuhura Othman wa Kopa, alafu ikageuka gumzo kwenye mitandao ya kijamii, watu wakaizungumzia kwa namna tofauti tofauti, wengi wao wakimponda Zuchu kwamba toka amekuwa na Simba design fulani sasa kama rangi yake halisi imeonekana. Ameweza kushare jana ujumbe akisema just a random Thursday, afu Don Fumbwe anakutumia ka ujumbe, Zuchu kuna pesa yako imeingia, calling my banker, imeingia shingapi? Anakuambia milioni 100 only in WCB raha. Sasa ni ujumbe ambao ameshare akidai kwamba siku ya jana amepokea simu na imetoka kwa Don Fumbwe ambaye ni mtu wa WCB Wasafi, na akamwambia kuna pesa yake imeingia. Baada ya kuuliza huko benki ni kiasi gani kaingiziwa, akaambiwa milioni 100. Sasa anakwambia ana furaha sana na anasema mambo mazuri kama hayo utayapata only unapokuwa WCB Wasafi. Sasa hiki kitu kimekuwa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wanakizungumzia kwa namna tofauti tofauti, wengi wao wakimponda Zuchu kwa kudai kwamba eti toka Zuhura Othman wa Kopa amekuwa WCB Wasafi, basi tabia zake zimekuwa za kiwasafi wasafi hivi, uongo mwingi, kujiproud kwingi, kujifanya mjuaji kwingi na vitu vingi kama hizo, cause tu eti design fulani kama amelewa femi hivi na vile yuko na Simba mzee wa kiki, basi ndo taa fulani tupo linapoanzia. Na wengi wameanza mpaka kufukua makaburi ya baadhi ya matukio ambayo Zuchu alitajwa kutupiga na kitu kizito kichwani hivi, mojawapo ikiwa ni tukio la birthday ambayo ilifanyika nyumbani kwake, birthday ya meneja wake Dorisi, na siku hiyo aliweza kumzawadia meneja wake gari mpya kabisa aina ya BMW, na watu wakaongea sana kwa social media, na of course maneno yalizidi zaidi baada ya story kuibuka kwa social media ikidaiwa kwamba lile gari lilikodiwa sehemu na Zuchu akafanya promo kajibrandi, ana pesa. Na baadaye baada ya shughuli kuisha gari likarejeshwa kwa muhusika. So design fulani kama pia Zuchu ameanza kuwa mtu wa makikikiki kwa sababu fulani fulani. So watu wengi wanamponda wakidai kwamba tayari amekuwa memba WCB kabisa Wasafi kindakindaki, na ndio maana saizi anafanya vitu vyote ambavyo ameendelea kuvifanya. Mambo ni mengi sana ambayo watu wanayazua kutokana na kitu ambacho amekisema Zuchu kwamba akapokea milioni 100. Wengine pia wanamremind kwamba aliweza kuzusha mpaka kwamba nyumba ambayo anaishi yeye analipa milioni 44 kwa mwaka. Sasa watu wengi wamekuwa wanasema Zuchu bana, kiki zinaanza kumwendesha vibaya mno, na anasahau kabisa kwamba yeye haya anayoyafanya siku atakuja aumbuke vibaya pale mambo yatapoanza kwenda mrama hivi. Na anyway, Zuchu hajali wala kuelewa yale ambayo watu wanayasema, na kobize kinomanoma kuendelea kupromoti mambo yake yakae sawa, licha ya kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kwa hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii vikimhusisha yeye na kila kitu ambacho anakifanya. Na juzi tunajua ilikuwa ni 4 EP day, na ilikuwa ni video launch ya video za Kwenye foa na Zuchu alitinga pale kwenye uzinduzi akiwa na Diamond Platnumz, na walionekana kuwa kwenye mahaba mazito sana, alafu mivitu mingi sana ikaibuka kwa social media ikapelekea stori za hapa na pale, lakini pia kama haitoshi ikafanya pia mambo yazidi kuwa mengi, japokuwa tu muda ndo ulishindwa kutosha fulani hivi. Sasa kutokana na vitu vingi ambavyo vimekuwa vikiendelea kwa hivi sasa kwa social media, kuna vitu vingi ambavyo watu pia wameendelea kuvizusha, na vitu vyote ambavyo pia watu wameendelea kuvizusha vimekuwa vikisababisha stori za hapa na pale, lakini pia wengi wanadai Zuchu anajipoteza kinomanoma kwa kuendelea kufeki maisha kwa sababu tu eti yupo WCB Wasafi na saizi ndo hivyo yupo karibu na Simba mwenyewe, basi anajitawala tu kwenye mandinga ya Simba na nene nene, maraha anazoendelea kuzipata kwa hivi sasa ndo zinamvuruga mpaka anacharuka namna hiyo na kuendelea kuyaibua mazito mazito, huku yeye akiamini kwamba anajibrand, wakati huo huo kumbe anaharibu. Sasa nataka unambie mpenzi mtizamaji, una maoni gani kutokana na haya yote ambayo yameibuka kwa hivi sasa kwa social media yakimhusu Zuhura Othman wa Kopa, pamoja na yale ambayo ameendelea kuyafunguka na yale ambayo ameendelea kuyatenda, alafu design fulani kama watu wakawa hawayaelewi hivi na wameendelea kumtafasiri vibaya. Sasa sijui unayo maoni gani, hivyo nataka uyatoe hapo kwenye boksi la maoni, maoni yako wewe, alafu mimi kama kawaida yangu nitapita nisikie what you have in mind, kwa sababu nafurahia sana kupata mtizamo wako na mara zote ndo unanifanya narejea hapa kukuletea more and more stories kwa vitu mbalimbali ambavyo vinaendelea kwa social media. So fanya ku drop maoni yako hapo chini kwa box la maoni, alafu mimi nitapita nisikie mtizamo wako. Lakini pia natumia pia fursa hii ambayo umenipa wewe ya kusikika hapa. Tafadhali na kukumbusha, endelea kubaki na sisi hapa hapa kwa kuendelea kusubscribe, kisha uweke on notification yako ili uwe mtu wa kwanza kabisa kutumiwa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua fika ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mimi kwa upande wangu nitakwambia umetisha sana kukifanya. Kwa hiyo machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati ujao. Na kupenda sana na kuthamini sana na nakushukuru sana kwa sapoti ambayo mara zote umeendelea kuitoa kwetu sisi na kutufanya turejee hapa kila mara. Even though kwa sasa sina lolote lile lingine la kukwambia wewe zaidi ya neno kwa.